Kocha huyu Pacome bado kabisa. Mashabiki wa Yanga wanachekelea kiwango cha kiungo wao Pacome Zouzoua akiwa tayari ameshawapigia mabao mawili makali kwenye ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu, lakini sasa kama wanadhani jamaa gari limewaka basi wanakosea. Kuna kocha Mfaransa ametuma ujumbe mzito. Kocha huyo aliyemnoa mchezaji huyo akiwa ASEC Mimosas ya Ivory Coast amefichua anachokionyesha nyota huyo ni sehemu ndogo ya uwezo wake na kuwataka mashabiki wa Yanga watarajie makubwa akishakaa vyema. Kocha mkuu wa ASEC Julien Chevalier amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kwa njia ya simu kama kuna mchezaji ambaye amemuumiza kwa kuondoka kwake basi ni Zouzoua, akisema Yanga imepata fundi anayejua kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Hata hivyo, kocha huyo amesema alilazimika kuangalia marudio ya mechi kadhaa za Yanga akitaka kujua maendeleo ya Zouzoua, kisha akaona ni kama amecheza kwa asilimia 40 tu ya kiwango chake halisi anachokijua na kwamba jamaa bado. Kocha huyo ameongeza kwamba Zouzoua atakapozoea sawasawa itakuwa vigumu kwa Yanga kushikika kwenye eneo la kiungo kutokana na ufundi wake wa kujua kuichezea nafasi yake. Kutokana na ufundi wake wa kujua kuichezesha timu. Nikinukuu anasema hivi: namkumbuka sana Zouzoua, ni kijana wangu. Watu hawajui hiyo timu iliyomsajili ilipomchukua wakati ule Aziz Ki, tulimchukua Zouzoua kuziba nafasi yake ya msimu wa kwanza, alituonesha kwa nini tulimwamini. Niliumia sana alipokuja kuniaga kwamba anaondoka kuja huko, amesema kocha huyo. Kocha huyo aliyemnoa pia Aubin Kramo wa Simba na Yao Kosisi Attohoula wa Yanga ameendelea kusema hivi na nukuu maneno yake: akiwa sawa sawa timu yake itakuwa na makali kwenye kiungo. Ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, anaweza kufanya vitu ambavyo hata kocha ukashangaa ana ufundi sana. Akiwa na mpira unadhani klabu yake itafurahia zaidi. Kocha huyo alifurahishwa pia kuanza kwa kasi ya beki wake Kosisi Attohoula, akisema beki huyo ni kijana mdogo mwenye moyo wa mnyama mkali uwanjani. Ni vigumu kumuona Yao amecheza chini ya kiwango, ni mpambanaji sana, amesema kocha huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.